Kuangalia nyuma. Asanteni sana.
Haya, harambee!
Mrembeta.
Harambee! Mheshimiwa Kibagendi ako wapi? Hayuko. Nani yuko sasa? Mheshimiwa Kristo Asige. Mheshimiwa Asige.
Yeah, welcome back again to DNTV. My people, 2027 is around the corner, lakini saa hii nimeweza kuamini that one term is unstoppable. Why, my people, nasema hivi? As we all know, pale Mount Kenya region watu waliweza kuungana, my people, watu wa Mount Kenya region wote wana support the one term movement, my people. Tukienda pale Western ni ambapo nilikuwa naona ni kama mambo itakuwa ngumu kabisa, my people, because Mr. Excellency William Samoei Ruto alikuwa anatuma Moses Wetangula, anatuma Mudavadi in order changanisha watu wa Luhya, my people, ati waweze kumchagua in order 2032 ati waachie Mudavadi ama Wetangula, my people. Lakini saa hii nimeona Waluhya wameweza kuchangamka, wameweza kufungua macho. Hizi mapropaganda za ma politicians hatutaki kuzisikia, my people. And so pale hivyo kwa Waluhya today kulikuwa na this rally of Linda Mwananchi na Edwin Sifuna. After ameenda hapo, my people, the Luhya people waliweza kuonyesha love, waliweza kumchangia some amount of money, kwa sababu if you can remember very well yesterday, the huyu anakuwa ni mbunge wa wapi, ni Lang'ata, my people, huyu Jalango aliweza kusema eti yo sijui Edwin Sifuna, yani aliweza kuembarrass Edwin Sifuna in public kwa sababu ati yo hana pesa, ati anapatiana baby lamba achangiwe, my people. Before you continue, hebu kwanza utazame hii video in order tusikie vile hao watu wa serikali ati yo wanasema, my people.
CHP zoe! CHP zoe! Nasikia Mheshimiwa Sakaja anapiga hesabu, anasema CHP 7,000 na pikipiki ni 200,000. Kwa hesabu ya haraka hiyo ni 1.4 billion. Hiyo ni pesa inaweza shinda William? Itashinda William? Kwani William lazima aweke paybill ndio pesa ifike? Si watu wa paybill mnawajua? Si yake iko? Wacha watu wa paybill waendelee, pikipiki za CHP zinakuja. Ya pili na ya mwisho, ikifika 2027, na kuomba rais, hawa ndio wakuwe agents wako wa kura. Hakuna kutafuta agent wengine. Hawa ndio wakuwe agent wako wa kura na watalinda. Mutalinda, mutalinda kura. Sio siku mtatoa hizi nguo na mkuwe agents. Basi hivyo, mimi sina mambo mengi. Mimi naitwa Jalas, mimi ndio seneta wa Nairobi. Tuta iko wapi ya rais? Tuta iko wapi? Asante sana.
Yeah, and so my people, today Edwin Sifuna wakuwa na the entire Linda Mwananchi team after wameenda pale hivyo Bungoma, the residents of Kimilili, my people, kunaitwa Kimilili ama ni Kamilili, something like that, my people, wameweza kuchangia Edwin Sifuna kwa sababu manze Edwin Sifuna anapendwa sana na Wakenya, my people. Sisi huku Mount Kenya region tunasema Edwin Sifuna, sisi ndo Sifuna. Pale hivyo Waluhya wanasema sisi ndo Sifuna. Wenye wamebaki, my people, ni pale hivyo tu Nyanza region, watu wa pale Nyanza region, my people, ni wao wakwangi wamefunguka macho, kila wakati ni sympathy, kila wakati sympathy. Mara wao wanachagua Oburu, bado ni mzee, ati kwa sababu Oburu Odinga ametoka kwa familia ya Raila Odinga, my people, so wataweza kumrudisha, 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 my people. And so manze, mimi natakanga tu this thing iweze kuisha, kwa sababu manze au ma leaders ni wao wanakuanga tu wako pale, ni corruption ni nini, my people, hakuna kazi wanafanya, kazi yao tu ni kubrainwash wananchi macho, my people. If you can remember very Well, my people, because Mr. Excellency William Samoei Ruto ameweza kuona mambo imekuwa ngumu kiasi, my people, aliweza kuannounce that the Talanta Stadium ati hiyo itaweza kuitwa Raila Amolo International Stadium, my people. Why? In order aweze ku brainwash the Luo, aweze kusema ati yo Mr. Excellency William Samoei Ruto ati alirespect baba, ati anasaidia watu wa baba, sijui anafanya nini, my people. Lakini manze, watu wa Nyanza region mnafaa mfunguke hii macho, my people, kwa sababu manze hii jina baba itatumiwa sana. Kila politicians pale Nyanza region akikuja anasemanga ati yo ni baba, ati mara baba, yani asipotaja jina baba hawezi pata votes pale Western, my people. And so my people, let's check this video tuweze kusikia vile pale Kimilili ward ama ni Kimilili, my people, something like that, walikuwa wanachangia Sifuna, au sio?
Kuna kuangalia nyuma. Asanteni sana.
Haya, harambee!
Mrembe ta.
Harambee! Mheshimiwa Kibagendi ako wapi? Hayuko. Nani yuko sasa? Mheshimiwa Kristo Asige? Mheshimiwa Asige? Mheshimiwa Asige hayuko.
Gavana, wacha nimsalimiane kama wanakuja, wacha nisalimiane gavana.
We nani?
Mimi ndio Angel Mbuthia, nimetoka kule Kiambu, incoming woman rep 2027. Mrembe ta, mrembe se, me, musangalire.
Sasa.
Sisi ndio nani? Na wale adui zetu wanasema ati tutam. Nataka tuambie hivi, tutamkimbiza, tutamkumbusha.
My people, and so tumeweza kuona some politicians kutoka pale Western, my people, wametumwa na Mr. Excellency William Samoei Ruto wakuja pale kwa ground waweze kuconfuse the Waluo, my people, at yo sijui waweze kusupport Mr. Excellency William Samoei Ruto in order 2027 waweze kuachua that city, my people, ati huyo mbunge ati ameweza kuchagua CS hapo, my people. And so Kenyans, we must agree that our bunge ama wa politicians, ukiwahi sikia wakisema ati amechagua huyu mbunge kutoka huku kwenu ama amechagua huyu CS kutoka huku kwenu, my people, hawakwangi wakiongelea the entire community kupata maendeleo, wanasemanga tu wao wenyewe, yani benefits wanazipatanga tu wenyewe, my people. That's why anasema hao watu wa Waluhya venye tunasemanga tunaonanga Mudavadi na Wetangula wakikuja pale kwa Waluhya ati wakisema ati yes, ni nilichaguliwa na William Samoei Ruto, ati yes, isipokuwa ni baba asingekuwa hapo, sasa kwa sababu alinichagua nitaweza kuwa represent this community, na sasa tuweze kumsupport 2027 in order 2032 pia aweze kutuchagua, my people. Lakini Wakenya ukiangalia vizuri, au malida mtu kama Wetangula ama Mudavadi, kuna maendeleo kweli analetanga pale Western, my people? And so West, huyu Moses Wetangula, my people, hadi anakoseanga sana kwenda pale kupeleka politics in Western, na kazi yake anakuanga the speaker. If you can remember very well, according to the Constitution of Kenya, my people, Speaker of National Assembly hafai kuwa at engagement na hizi ma politics ati yori ni nini to support huyu, my people. Hapana, anafaa kuwa neutral in order aweze kurule over that National Assembly, my people. Lakini Moses Wetangula, kwa sababu the government ni ya Kasongo, yeye haoni kitu, my people. And so Kenyans mazee, this time tuko wajanja, tusiweze kubebwa hivyo tunabebwa na hao politicians, my people, kwa sababu tukibrainwashiwa ni sisi tutakuja tu hapo hivyo kusema yo hatukuwa tunajua, mara tulifanya hivi, my people. Kama unakumbuka vizuri, in 2022 watu wa Mount Kenya region waliweza kuambiwa that msichague huyu mtu because amefanya nini nini, ni mbaya, nini nini, my people. Yani Uhuru Muigai Kenyatta, that is the former president of Kenya, my people, aliweza kuambia watu wa Mount Kenya region, Wakikuyu wake, akaweza kuambia that msichague huyu mtu, lakini Wakikuyu kwa sababu alikuwa anataka kumpunish waka end up kuchagua Mr. Excellency William Samoei Ruto, my people, na mambo ikabadilika. Sahi wanasema ati yo hata heri hatungemchagua, hata heri tungejua kitambo, ati yo mara kumefanya nini, my people, lakini mliambiwa mkakosa kusikiza, and that's why sahi unasikia wananchi wengi ama watu wengi wanaambia tu, my people, pale 2027 mkienda kuvote, you vote vizuri na uvote leader mgani na ujue ni leader mgani ambaye unamvote in order aweze kukuongoza hiyo miaka 5, my people. Kwa sababu gani? Ukivote leader ambaye ni mbaya, my people, hiyo miaka 5 uta end up kuteseka na utateseka kabisa, my people. And let me tell you Kenyans, Mr. Excellency William Samoei Ruto hayuko ready kwenda nyumbani, my people. That's why tunaona akitumia police officers, that's why tunaona akitumia goons, my people, that's why tunaona akitumia some IEBC officials, my people, in order aweze kupita this election, my people. Lakini wananchi ni wajanja this time round, my people, waliweza.
Waliweza kujanjarushwa na the residents of Ol Kalou, you know vile watafaa wafanye, my people, after wamevote waenda walinde kura zao, hakuna kwenda nyumbani, my people, in order one term iko unstoppable, my people. Like this video, subscribe and also hit the notification button. Tupatane next time.